Let's pray.
Baba wa mbinguni, ninakualika Sabato ya leo
Our Heavenly Father, I invite you today into Sabbath to speak to us.
useme nasi katika jina la Yesu.
In Christ's name, amen.
Amen. Kanisa, Bwana asifiwe sana.
Church, praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa imekaa vizuri.
Now all things is fine.
Leo tunaenda kuwa na hubiri la pekee sana.
Today, we are going to have a special sermon.
We will have a theological academic presentation.
Tutakuwa na hubiri la kisomi zaidi.
Na ninawaambia hubiri la leo hujawahi kulisikia.
And I tell you that today's sermon has not been heard.
Na ninakuambia hubiri la leo utabarikiwa isivyo kawaida.
You will be blessed in today's sermon in an unusual way.
Ninakuambia hubiri la leo hutatoka kama ulivyokuja.
In today's sermon, you will not go out as you have come.
Hubiri la leo litawafanya watu wengi waingie mbinguni, kwa sababu watu watayafanya maamuzi
In today's sermon, will make many people enter heaven. Because people will make decisions
ambayo yatakuwa ya kudumu.
which will be permanent decisions.
Na kichwa cha somo la leo,
And my lesson today,
technicians, I recognize you.
fundi mitambo ninakutambua.
Ujue usipomtambua fundi mitambo anaweza akafanya chochote.
If you do not recognize a technician, he can do anything.
Technicians jamani, ninawatambua.
I recognize you.
Kichwa cha somo kinasema njaa isikutoe Kanaani.
My lesson's title is, my lesson is entitled, Famine Should Not Bring You Out of Canaan.
Jamani, njaa
Famine
isikutoe Kanaani.
should not bring you out of Canaan.
Njaa isikutoe Kanaani.
Famine should not bring you out of Canaan.
Njaa isikutoe Kanaani.
Hunger should not take you out of Canaan.
Njaa isikutoe kanisani.
Hunger should not bring you out of church.
Njaa isikutoe kwa familia yako.
Famine should not take away from your family.
Njaa isikutoe mikononi mwa Bwana.
Hunger should not take you away from God's hand.
Njaa isikutoe Kanaani.
Hunger should not take you from Canaan.
Sasa tutumie Biblia hiyo tukiwa tunasubiri ikae sawa.
Let us use the Bible.
Fungua kitabu cha Mwanzo 12.
Open the book of Genesis chapter 12.
Mwanzo 12.
Genesis chapter 12.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
It says,
Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka Ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Abraham took his wife Sarai, his nephew Lot, and all the possessions they had accumulated, and the people they have acquired in Haran. They set out for the land of Canaan, and they arrived there.
Fungu la 6, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu,
Verse 6, Abram traveled through the land as far as the side of Shechem, as far as the side of great tree of Moreh.
mpaka mwaloni wa More. Na
And at that time the Canaanites
Wakanaani siku zile walikaa nchi hiyo.
were in the land.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa
The Lord appeared to Abraham and said, to your offspring I will give this land.
nchi hii.
This land.
Funga Biblia yako.
Close your Bible.
Funga Biblia yako.
Close your Bible.
Kanisa, funga Biblia yako.
Church, may you close your Bible.
Nisikilize sasa.
Listen to me carefully. Abram
Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Mungu.
was a friend of God.
Jamani, Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu.
I said that Abraham was a friend of God.
Unajua, yawezekana hata humu ndani kuna rafiki wa Mungu.
You know, perhaps even in this church, there is God's friend.
Yawezekana hata kanisa la Mtoni kuna rafiki wa Mungu.
Perhaps here in the church, there is a friend of God.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, na Bwana mara kadhaa alikuwa akiongea na Ibrahimu.
Abraham became a friend of God, and several times he would speak to Abraham.
Lakini leo katika kitabu cha Mwanzo 12, Bwana ana ujumbe anaoongea na Ibrahimu.
But today, in the book of Genesis chapter 12, God has a message to Abraham.
Na ujumbe huu ambao Bwana anaoongea na Ibrahimu haukuwa ujumbe wa kawaida.
And this message that God speaks to Abraham was not a normal message.
Kwa maana Bwana anamwambia Ibrahimu ya kwamba chukua kila kilicho chako, ninahitaji nikupe taifa la kuishi.
For the Lord speaks to Abraham that take your possessions you have. I need to give you a nation to live in.
Kwa hiyo Bwana akamwambia Ibrahimu ya kwamba kusanya vyote ulivyo navyo uende katika nchi ya Kanaani.
The Lord told Abraham, accumulate all possessions you have, flee to Canaan.
Kanisa, tuko pamoja.
Are we together, church?
Kwa hiyo Ibrahimu akatoka nchi aliyokuwa anaishi, jamani, akaenda Kanaani.
Now, Abraham set out from the land he was living. He went to Canaan.
Ibrahimu akaishi Kanaani, na Ibrahimu alienda Kanaani akiwa hana mtoto.
Abraham lived in Canaan, and Abraham went to Canaan without a child.
Na ndiyo maana Mwanzo 15 neno la Bwana linasema, Mungu anamwambia Ibrahimu hivi, mwanangu, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yangu kwako ni kuu sana.
And that is why from the book of Genesis chapter 15, the word of God says, God tells Abraham that, my son, fear not, I am your shield, and my present to you is very great.
Mwanzo 18:14, Mungu anamwambia Ibrahimu, hakuna neno nisiloliweza.
From the book of Genesis 18 to 14 chapters, God tells Abraham that there is no word which is impossible to me.
Hakuna neno nisiloliweza.
Nothing is impossible to me.
Kwa hiyo huyu baba ambaye mnamuona hapa,
This father you see here,
what wrong with this technology?
technology ina shida gani?
Yaani hili nalo tuliombee. Haleluya kanisa.
We should pray for this.
Tuliombee hili.
We should pray for this.
Shetani anaharibu mambo hapa.
The devil wants to mess up with us.
Haya, tuendelee. Kwa hiyo Ibrahimu akaenda Kanaani, na alipofika Kanaani, jamani, akazaa watoto.
Therefore, Abraham went to Canaan. When he reached Canaan, he bore children.
Kanisa, akazaa watoto.
He begat children.
Kanaani watoto wanazaliwa.
In Canaan, children are begotten.
Alipofika Kanaani akapewa taifa zuri sana, akaishi taifa lenye mito, akaishi taifa lenye miti mizuri, akaishi taifa lenye maziwa, akaishi taifa lenye asali.
When he reached Canaan, he was given a good nation. He lived in a nation which had rivers. He lived in a nation which had good trees. He lived in a nation which had good milk. In a nation with honey.
Kwa hiyo maisha ya Kanaani yakawa mazuri.
The life in Canaan became good.
Hamjanielewa watu wa Mtoni.
You have not understood it.
Kanaani yetu ya leo ni kanisani.
Our today's Canaan is in the church.
Jamani, Kanaani yetu ya leo ni kanisani.
Our today's Canaan is in the church.
Kanaani
To our today's Canaan, it is the church of Mtoni.
ni kanisa la Mtoni. Kanaani yetu ya leo ambayo Bwana anawaita watu waje ni hapa kanisani.
Our today's Canaan, that God calls his people, is here in the church.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ngojeni niwaambie, yawezekana umekuwa umeishi sehemu fulani,
Let me tell you that perhaps you have been living somewhere.
Bwana anakuita Kanaani.
The Lord calls you back to Canaan.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana anakuita wapi?
The Lord calls you back to
Kanaani.
Canaan.
Mungu sasa nakuomba usaidie hiki chombo kisilete shida tena.
May our God help us.
Jamani, mbona hamsemi amina? Mwaka umekuwaje watu wa Mtoni?
Why don't you say amen?
Haya, sasa tutaenda vizuri.
We shall follow.
Kwa hiyo huyu baba huyu alikuwa baba wa imani na alikuwa akiongea na Bwana mara kadhaa, na Bwana alikuwa anamsikia, lakini Bwana anakuja anamwambia, kuna nchi ninataka nikupatie, kuna nchi nataka iwe ya watoto wako, ni nchi ya Kanaani ninataka uende.
This father was a father of faith, and he would several times speak with God, and the Lord would hear him. But the Lord comes and tells him that I want to give you, I want to give you the land. I need this land to be of your children. It's the land of Canaan. I want you to go there.
Kanisa akaondoka akafika Kanaani.
And he set out and went to Canaan.
Mto Yordani ukawa mali ya Ibrahimu.
The river of Jordan became the possession of Abraham.
Taifa la Israeli likawa mali ya nani?
The nation of Israel became part of Abraham.
Ya Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu akafurahi kuishi Kanaani.
Therefore, Abraham was happy to live in Canaan.
Sasa sikiliza,
Listen,
unapokuwa haupo Kanaani,
when you are not in Canaan,
unaweza usizae watoto, lakini ukija Kanaani watoto wanazaliwa.
you may not be bear children. But when you come in Canaan, children are born.
Jamani, kuna baraka kuwepo kanisani.
There is a blessing being in the church.
Ndiyo maana huko nje watoto hawakuzaliwa, lakini alipofika Kanaani, haleluya, watoto wakazaliwa.
That is why we say outside children were not born. When he reached Canaan, children were born.
Inawezekana ya kwamba ukiwa nje ya kanisa uumwe sana, lakini unapokuja Kanaani, jamani, kuna uponyaji.
It is possible that when you are outside the church and become very sick, but when you come back to Canaan, there is healing.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kichwa cha somo la leo kinasema njaa isikutoe Kanaani.
Our lesson's title is Famine Should Not Take You Out of Canaan.
Njaa
Famine should not bring you out of Canaan.
isikutoe Kanaani. Na hili ndilo hubiri la mchana.
And this is our today's lesson.
Sikilizeni watu wa Mtoni.
Listen, people of Mtoni.
Ibrahimu ameishi Kanaani, maisha mazuri, amemzaa Isaka, Isaka amewazaa Yakobo, maisha mazuri Kanaani.
Abraham lived in Canaan. Good life, beautiful life. And he begat Isaac. Isaac begat Jacob. Beautiful life in Canaan.
Jamani, Kanaani kukatokea njaa.
And there occurred famine in Canaan.
Watu wa Mtoni, are we together?
Tuko pamoja watu wa Mtoni.
Jamani, mnanielewa?
Do you understand me?
Sasa nikajiuliza swali, kumbe hata Kanaani kuna njaa?
And I questioned myself. I wondered that there is famine even in Canaan.
Yaani kumbe hata nchi ya Mungu kuna njaa.
Even in the land of God, there is famine.
The church, are we together?
Tuko pamoja kanisa.
Kwa hiyo taifa ambalo lilibarikiwa leo kukawa na njaa.
The nation which was blessed, and there was famine in it.
Sasa sikiliza maana yake hiyo ni nini?
Listen to what it means.
Unaweza ukawa kanisani tena unaimba sana.
You can be in the church and become a singer.
Unaweza ukawa kanisani unahudhuria siku 10 za maombi, lakini bado ukakumbwa na matatizo.
You can be in the church attending the 10 days of prayer, but still you are succumbed to the problem.
Wapendwa, kuwepo kanisani hakumaanishi hautapata shida.
Beloved ones, being in the church doesn't mean that you will not succumb by a problem. To problem.
Watu wa Mtoni, kuja kanisani hapa haimaanishi ya kwamba hautaumwa.
People of Mtoni, coming to the church does not mean that you will not become sick.
Hata Kanaani kuna njaa.
Even in Canaan, there is famine.
Kichwa cha mchana wa leo kinasema njaa isikutoe Kanaani.
My lesson of today is famine Should not take you out of church.
Kwa hiyo hata Kanaani kuna njaa.
Even in Canaan there is famine.
Wapendwa, mnaweza mkawa mnasali sawa, unaweza ukawa unasali lakini bado unatoa zaka na sadaka, lakini bado unahubiri sana.
You can be praying, you can be praying, you can be a believer, giving tithes and offering, yet preaching.
Ngojeni niwaambie, hata kanisani kuna njaa.
Let me tell you that even in the church there is famine.
Mgeukie mwenzio, mwambie njaa isikutoe kanisani.
Turn to your friend. Tell him or her that famine should not bring you out of church.
Mwambie njaa isikutoe kanisani.
Tell him or her, famine should not take you out of church.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Swali langu ni hili:
My today's question is,
ni nini kinakutoa kanisani?
what makes you go out of church?
Alo, hiyo haina tafasiri.
I wonder.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sikilizeni tafasiri ya hubiri la leo.
Listen to this interpretation.
Unaweza ukawa mshiriki, ukaumwa,
You can be a believer and become sick.
ukaenda kwa mganga wa kienyeji,
Then you go to the witch doctor.
njaa ya ugonjwa imekutoa kanisani.
The famine of sickness has taken you out of church.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord. I wonder
Ni nini kinakutoa kanisani?
what takes you out of the church.
Ujue kuna binti ananisikiliza hapa,
There is someone who is listening to me now,
ananiambia nina miaka 40 sijaolewa,
that there is a girl who is 45 aged and she has not been married.
nimepata mchumba nje ya kanisa.
She has been betrothed outside the church.
Jamani, njaa ya kuolewa
The famine of being married, of getting married, should not bring you out of the church.
isikutoe kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo njaa ikawatoa wana wa Israeli Kanaani, ikawatoa katika taifa ambalo lilikuwa zuri sana.
Therefore, famine brought the Israelites from Canaan, brought them out of the nation, which was very beautiful.
Ujue unaweza ukawa mshiriki wa kanisa mzuri ambaye unahudhuria kanisani, ambaye unatoa zaka na sadaka, lakini njaa ya ugonjwa
You can be a member of the church. You attend every Saturday. You give tithes and offering. But still, that the famine of sickness takes you out of the church.
ikakutoa kanisani. Unaweza ukawa binti mzuri unaimba, lakini njaa ya kuolewa ikakutoa kanisani.
You can be a pretty girl singing, but the famine of getting married bring you out of the church.
Ngojeni niwaambie watu wa Mtoni, unaweza ukawa mshiriki mzuri, lakini njaa ya ugomvi
Let me tell you, the people of Mtoni, you can be a good believer, but yet famine of
ikakutoa kanisani.
that famine of,
Jamani, Bwana asifiwe sana.
may God bless you.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu anasema, je, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo?
Jesus says, what should part me from the love of Jesus?
Ni dhiki?
Is this one.
Ni njaa?
Is it famine?
Ni nini kitakutenga? Ni upweke utakutoa kwa Kristo?
What will part you from God?
Ni magonjwa?
Is it sickness?
Ni ugomvi?
Is it
Is it a conflict or chaos?
a conflict?
Ni nini? Ni masomo yanakutoa kanisani?
Is it studies?
Ujue wanachuo wana changamoto nyingi sana.
Colleges have got a lot of challenges.
Kule chuoni coursework zisipofika
When the coursework is not fulfilled, it becomes too very dangerous.
ni hatari. Njaa ya kufaulu inaweza kukutoa kanisani.
The famine of good performance may take you out of the church.
Ni nini kinakutoa kanisani?
What takes you out of the church?
Sikiliza neno la Bwana.
Listen to the word of God.
Israeli
Israel,
wakatoka Misri
the Israelites who set out from Egypt and went,
wakaenda wakatoka Kanaani wakaenda Misri.
they set out from Canaan to Egypt.
Walipofika Misri
When they reached Egypt,
wakapokelewa mapokezi ya kifalme,
they were received loyally
kwa sababu ndugu yao alikuwa waziri mkuu.
because their partner, their brother, was a prime minister.
Kanisa, tuko pamoja eh?
Are we together, church?
Kwa hiyo pale Misri
There in Egypt,
walikula chakula cha kifalme.
they ate the royal food.
Pale Misri walilala kitanda cha kifalme.
In Egypt, they slept in a royal bed.
Ujue, ngojeni niwaambie watu wa Mtoni, unaweza ukatoka kwa Bwana ukaenda nje ya kanisa, alafu bado ukafanikiwa, bado ukajenga nyumba, bado ukawa na shahada, bado ukaoa.
Let me tell you, people of God, you can run from God and yet and build a mansion, still being given a work, yet getting married.
Jamani, hata nje ya Kanaani kuna mafanikio.
Even out of Canaan, there is success.
Mapokezi mazuri, wakala vizuri hadi wakamfuata baba yao.
Good reception. They ate well, and to the extent of following their father.
Ukoo mzima wakahamia Misri,
The whole clan shifted to Egypt.
wakaishi maisha mazuri Misri, wakala chakula cha ikulu.
They lived a beautiful life in Egypt. They ate royal food.
Ujue kuna hatua nje ya Kanaani unaweza ukafanikiwa.
You know, there is a step even out of Canaan, you can succeed.
Unaweza ukaoa nje ya kanisa, unaweza ukafanikiwa sana nje ya kanisa.
You can get married outside the church. You can flourish and prosper much outside the church.
Kuwa makini jamani.
Be careful.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ngojeni niwaambie, after Israelites arrived Misri, Egypt,
Let me tell you that wana wa Israeli walipofika Misri,
they really enjoyed the life.
walifurahia maisha.
They eat the royal food.
Walikula chakula cha kifalme.
They eat the royal food.
Walikula chakula cha kifalme.
Kama umewahi kula chakula cha kifalme hapa utanielewa.
If you have ever eaten royal food, you will understand me.
Hawakuwa na mpango wa kurudi tena wapi?
They had not planned to go back to.
Ujue bwana, unaweza ukamwacha Mungu
Know what? You can leave the Lord. You can run from God.
alafu ukamfuata na baba yako,
You can forsake God and follow your father
ukazaa watoto wote mkawa nje ya kanisa.
and bear children. And both of you, you can become out of the church. You can be out of the church.
Baadaye
But later on,
akaja Farao asiyemjua Yesu.
there comes Pharaoh who doesn't know Jesus.
Wana wa Israeli wakawa watumwa.
Israelites became servants.
Kila amtumikiaye shetani ni mtumwa.
Whoever serves Satan is
Is slaves.
a slave.
Kwa hiyo wakageuzwa kuwa watumwa.
They became slaves.
Furaha ya dhambi ni ya kitambo kidogo tu.
Sinful happiness is of short time.
Wakajenga uchumi wa Misri,
They
wakajenga pyramids Misri,
built pyramids of Egypt.
wakajenga nyumba Misri,
They built mansions in Egypt.
wakafanya Misri iwe taifa kubwa.
They made Egypt to become a great nation.
Ngojeni niwaambie, hata leo Misri imeendelea, lakini kuna mkono wa mtu wa Israeli.
Let me tell you that even today Egypt has succeeded, that there is a hand from Israel people.
Sasa sikiliza hii.
Listen to this.
Walikaa Misri miaka 400.
They lived in Egypt 400 years.
Jamani, miaka mingapi? 400.
400 years. 400 years.
Usimwache Bwana ukisema ya kwamba utarudi.
Do not forsake God, saying that you will go back, you will turn to Him.
Unaweza ukafia nje ya kanisa.
You can die outside the church.
Ujue nimewahi kukutana na watu anakuambia ninaenda kwa mganga wa kienyeji leo tu,
I have ever met people telling you that it is only today that I go to the witch doctor.
ninaenda kwa Mwamposa mara moja tu.
I am going to Mwamposa only once.
Sikiliza nikwambie, unaweza ukafia huko
Listen to me. You can die there.
kwa miaka 400.
400 years,
Wana wa Israeli wengi walikufa.
many Israelites died and were buried.
Jamani, wakazikwa wapi?
Where were they buried?
Nje ya Kanaani.
Out of Canaan.
Mtu wa mtoni, kuwa makini usije ukafia nje ya Kanaani.
People of Mtoni, be careful that you should not die outside Canaan.
Lakini nina habari njema ya kwamba dhambi inasaulisha watu nyumbani.
I have good message today that sin makes people forget.
Sijui hii ni habari njema. Nina habari njema kwenu,
I have good news today.
turudi Kanaani tena.
We should go back, return to Canaan.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna habari hapa.
There is message. There is a message.
Mungu hakuwaacha watoto wake, japokuwa Walikuwa nje ya Kanaani, lakini alikuwa akiwatazama.
God did not forsake his children. Though they were outside Canaan, he would look at them,
Alisikia kilio chao.
he would hear their cry.
Ndio maana Biblia inasema kilio cha wana wa Israeli kikafika mbinguni.
That is why the Bible says that the cry of Israelites reached in heaven.
Haleluya! Ngojeni niwaambie watu wa Mtoni, hata kama uko dhambini, usiache kumlilia Bwana.
Hallelujah. Let me tell you, people of Mtoni, even if you are in sin, do not stop from crying to the Lord.
Hata kama umeliacha kanisa, usiache kumuomba Bwana.
Even if you have left the church, do not stop praying to God.
Hata kama umeenda kwa waganga wa kienyeji, usiache kumuomba Bwana, kwa maana wana wa Israeli wakiwa Misri nje ya Kanaani, bado Bwana alisikia sala zao.
Even if you have gone to the witch doctors, continue praying to the Lord. Because the Israelites, when they were in Egypt, outside of Canaan, still the Lord heard their cries and prayers.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu anathamini sana toba ya mdhambi.
God values much a repentance of a sinner.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na niwaambie kitu hapa.
Let me tell you that
There is philosophy which says God
kuna falsafa ambayo inasema Mungu
hates sin
anachukia dhambi,
but loves sinners,
anawapenda, lakini anawapenda wenye dhambi, ambapo huku watu wanapenda dhambi lakini wanawachukia wenye dhambi.
while people love sin but hate sinners. Do you see the difference?
Unaona utofauti?
Mungu anawapenda wadhambi lakini anaichukia dhambi.
God loves sinners but hates the sin.
Lakini watu wanapenda dhambi lakini wanawachukia wadhambi.
But the people love sin but hate the sinners.
Nina habari njema mchana wa leo
I have a good message today
ya kwamba Mungu anakupenda.
that God loves you.
Jamani, nina habari njema ya kwamba Mungu anakujali.
I have a good message that God cares about you.
Mungu anamwambia Musa,
God tells Moses that Moses,
Musa, nenda kwa wana wa Israeli.
go to the Israelites.
Kifika waambie, I am that I am
If you get there, tell them, waambie mimi niko ambaye niko
amenituma.
has sent me.
Watu wa Mtoni,
People of Mtoni, I have been sent by the Lord.
nimetumwa na Bwana, na nilichotumwa kusema,
And what I have been sent to speak,
kukaa dhambini imetosha,
staying long enough in sin life is enough.
kukaa Misri imetosha.
Staying long enough in Egypt.
Bwana anatusubiri Kanaani.
Lord waits for us in Canaan.
Sasa
Now,
ukitoka nje ya kanisa,
if you go out of the church, if you leave the church, I mean, if you forsake the church,
ukiliacha kanisa, kurudi sio mchezo.
it is not a simple task to return.
Jamani, kurudi sio nini?
It is not simple to go back.
Kumwacha Bwana, kurudi tena sio nini?
If you forsake the Lord, it is not an easy work.
Yaani wewe ambaye ni mshiriki leo, ukimwacha Bwana wewe, kurudi tena sio mchezo.
You who is a believer today, if you leave the Lord, if you free from God, it is not a simple task to return.
Kuna mhitaji Mungu mwenyewe.
You must be in need of God Himself.
Sikiliza kwa nini.
Listen, why? First one,
Moja, Israeli
Israel,
kutoka Kanaani kwenda Misri
from Canaan to Egypt,
ilikuwa rahisi.
it was very easy.
Hamjanielewa.
You have not got me.
Watoto wa Yakobo kutoka Kanaani kwenda Misri kutafuta chakula ilikuwa rahisi sana.
When Jacob's sons came out of Canaan and went to Egypt in search for food, it was very easy.
Jamani, hawakutumia hata wiki mbili.
They didn't use even 2 weeks.
Lakini kutoka Misri kurudi Kanaani
But from Egypt to Canaan, they used 400 years.
walitumia miaka 40. Hivi mumenielewa watu wa Mtoni kweli?
Have you got me?
Can I hear someone who say amen?
Unaweza kusema amina?
Nawaambia wana wa Yakobo
I tell you that Jacob's sons,
kutoka Kanaani kwenda Misri kutafuta chakula ilikuwa ni safari fupi sana, lakini kutoka Misri kurudi Kanaani walichukua miaka mingapi?
when Jacob's sons Came from Canaan to Egypt to search for food. It was very easy journey. But from Egypt to Canaan, they took 400 years.
Ngoja nikusogelee karibu.
Let me come close to you.
Ukimwacha Bwana wewe, ni vigumu kurudi zaidi ya mpagani kuingia kanisani.
If you forsake the Lord today, it is very difficult to return than a pagan.
Narudia, ukitoka kanisani kurudi tena ni vigumu kuliko mpagani
If you leave the church, to return again is very difficult than a pagan to enter the church.
kuingia kanisani. Nawatia moyo, njaa isikutoe kanisani.
I encourage you that famine should not bring you out of church.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sikilizeni neno la Bwana.
Listen to the word of God.
Mungu alikuwa pamoja nao.
God was with them.
Ukiamua kurudi kanisani,
If you decide to come back to the church,
Mungu anakuwa pamoja nawe.
God is with you.
Ukiamua kutoka nje kurudi kanisani, jamani, Mungu anakuwa pamoja nawe.
If you decide to come from outside to the church, God is with you.
Ndiyo maana Bwana aliwashushia chakula kutoka mbinguni wakiwa wapi?
He is with you. That is why the Lord rained them manna from heaven while they were all in the desert.
Wakiwa jangwani. Haleluya! Ndiyo maana Biblia inasema Bwana aliwavika viatu ambavyo havikuchakaa miaka 40.
Hallelujah. That is why the Bible said God made them to put on shoes which were not old.
Jamani, hata mavazi yao hayakuchakaa.
Even their garments did not become old.
Mungu anathamini safari ya mdhambi
God values the journey of a sinner
kurudi kanisani.
in returning to the church.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usitoke kanisani kwa kigezo ya kwamba utarudi.
Do not get out of the church that you expect to return.
Walitoka 600,000 Misri,
600,000 people,
lakini Kanaani walifika wangapi?
but two people reached.
Hivi watu wa Mtoni, mnanielewa kweli?
Do you get me, people from Mtoni?
Usimwache Bwana ukisema utarudi wewe.
Do not forsake the Lord saying that I will come back, I will return.
Unaweza ukafia njiani kabla hujarudi.
You may die on the way before returning.
Watu 600,000 walifika hao.
600 people, two of them reached. Two of them reached.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ngojeni wasogelee karibu.
Let me come close to you.
Dunia ya Nuhu ilikuwa na watu bilioni 12.5.
That the world of Noah had 12.5 billion people.
Bilioni moja, 1 billion is equal to 100,000 million.
1 billion, bilioni moja ni sawa na milioni 1,000.
Hivi mumenielewa?
Have you got me?
Dunia ya Nuhu ilikuwa na watu bilioni ngapi?
The world of Noah had when God came down to watch, he found one family.
Mungu aliposhuka kutazama akakuta familia hiyo, watu wa Mtoni. Are we together?
Have you got me? Mmenielewa watu wa Mtoni?
Unajua, unaweza ukasema ilikuwaje?
You can wonder how it was.
Kule walikuwa wanakuwa na miaka 900. Sasa wewe pima chini yake kuna watoto wangapi?
People used to live 900 years.
Kwa watu bilioni 12.
Just imagine the descendants below them.
Lakini Mungu akakuta familia moja.
But God found one family.
Dunia ya leo ina watu bilioni 7.5.
Today's world has 7.5 billion people.
Afrika tuko bilioni 1.3.
In Africa, we are 1.3 billion.
China wako bilioni 1.5.
In China, there are 1.5 billion people.
Kwa hiyo dunia nzima tuko bilioni 7.5.
If you combine, we become 7 billion people.
Swali langu ni kwamba Mungu akishuka leo kutazama
My question is that if God comes down today to watch,
atakuta wangapi?
how many people will be found?
Na hawa atakaowakuta wewe utakuwepo?
And those he will find, will you be among them?
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa watu 600,000 wakafika wawili.
Therefore, 600,000 people reached two of them.
Wanaorudi Kanaani, Mungu yuko pamoja nao.
Those who decide to come back to Canaan, God is with them.
Jamani, ndiyo maana jangwani maji yalitoka.
That is why
Haleluya kanisa.
in the desert, the water flowed.
Ndiyo maana jangwani mwamba ulipopigwa ukatoa nini? Na ule mwamba ulikuwa ni Yesu mwenyewe.
When the rock was struck, gave out water.
Bwana asifiwe sana.
And this rock was Jesus himself.
Ngoja nikuambie, ukiamua kurudi kanisani, Bwana atakupa maji njiani.
Praise the Lord. If you return to come back to the church, God will give you water to drink on the way.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
There is a geographical concept here.
Kuna dhana ya kijiografia hapa.
And let me elaborate very well.
Hebu nielezee kidogo.
When solar radiant reaches to Earth's surface,
Pale miali ya mwanga inapofika katika uso wa dunia, I want to explain that
ninataka nieleze ya kwamba kwa nini Mungu aliwawekea nguzo ya moto, lakini pia nitaeleza kwa nini aliwawekea wingu.
why did God became fire and a cloud.
Sasa the concept is jangwani kuna joto kali.
Dhana ni hii. It is so hot in desert.
Jamani, wakati wa mchana jangwani kuna joto la namna gani?
At noon it's so hot in the desert.
And the reason behind, during the noon, when solar radiant reaches to Earth's surface,
Na sababu iliyopo, wakati wa mchana miali ya mwanga inapofika katika uso wa dunia,
the higher amount of solar radiance reflect back to the atmosphere.
kiwango kikubwa cha miali ya mwanga inaakisiwa, inarudi katika anga hewa.
And why?
Na ni kwa nini?
The reason behind is, at desert, no water to absorb heat, no vegetation to absorb heat, no clouds to absorb heat.
Sababu iliyoko ni kwamba jangwani hakuna maji ya kufyonza lile joto, hakuna mmea wa kufyonza joto, hata wingu la kufyonza joto.
Kwa hiyo mchana kunakuwa na joto lisilo la kawaida.
There, at noon, it's very hot.
Na ndio maana Mungu akawaambia, jamani, wakati wa mchana
That is why God told them that at noon, I will become a cloud.
nitaweka wingu juu yenu, haleluya, ili watoto wake wasiungue jua.
I will become a cloud at noon, so that his children should not be scorched by the sun.
Ndio maana Mungu akawaambia, nitaweka wingu litakalowaongoza.
That is why God told them that I will become a cloud to lead you.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa jangwani usiku kuna baridi sana,
In the desert, it's very cold at night
kwa sababu mchana hakuna kitu kinachohifadhi joto.
because there is nothing that stores heat at noon.
Usiku kunakuwa na joto negative
During the night, there is a negative heat temperature.
temperature, kunakuwa na baridi. Ndio maana Mungu akawaambia, wakati wa usiku nitawawekea nguzo ya moto.
It's very cold. That is why God told them that by night I will become fire by night.
Bwana asifiwe. Jamani, Israeli wakaota moto, haleluya.
The Israelites,
Ule moto ukawa unawaongoza wakati wa usiku.
and that fire took a lead during the night.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, Mungu yuko pamoja na watu wote wanaorudi Kanaani.
God is with all the people that return to Canaan.
Mungu yuko na watu wote wanaorudi kanisani.
God is together with the people who come back to the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Safari ya jangwani
The journey to the desert
ilikuwa ngumu sana,
was very difficult.
ikampa shida Nabii Musa.
It troubled Moses.
Musa akawa anasema na Bwana mara kadhaa, lakini kuna
Moses would speak with the Lord several times, but there is a moment
wakati wakivuka bahari ya Shamu, jamani, jeshi likawafuata, jeshi likawafuata.
on crossing the sea, the Red Sea, the host followed them.
Lakini nina habari njema, ukiamua kurudi kanisani, anayekufuata nyuma yako kwa ubaya
I have a good message. If you decide to come back to the church, the one who follows you behind will be destroyed.
ataangamia. Kanisa, ataangamia.
Church, he will be destroyed.
Hii ni bahari ya Shamu, na huyo hapa ni Musa.
This is the Red Sea. And that is Moses.
Hawa ni wana wa Israeli ambayo tayari walikuwa wameshavuka, na huku nyuma ni maji yanarudi yanawateketeza watu wa Misri.
Those are the Israelites. Those are the Israelites who had crossed. And behind them, the waters are coming to them.
Ngoje niwaambie watu wa Mtoni,
Let me tell you that
amua kurudi kanisani.
decide to come back to the church.
Ujue ninachosema ni nini.
What I say that
Tuache dini ya mazoea.
we should not refrain from the usual religion,
Bwana asifiwe sana. Sasa nieleze kitu hapa.
the usual worship. Let me explain this one.
Malalamiko kurudi kanisani ni kosa kubwa.
When you lament about returning to the church, you make a mistake.
Unajua kuna watu tumezoea kulalamika kwamba huyu mchungaji wa mtaa huyu malehiwa, huyu mzee wa kanisa huyu shemasi na yeye, huyu mkuu wa huduma.
There are people who lament. This pastor of the district, this church elder, this deacon, this officiator,
Ngojeni waambie, safari yako itakuwa ndefu sana.
your journey will become very long.
Tusipende kuwa watu wa malalamiko.
Do not lament each time.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Angalia hii ramani.
Look at this map.
Hapa ni Misri.
Here, that there is Egypt.
Hapa ndipo wana wa Israeli walipofanyaje?
This is when the Israelites,
Kwa hiyo wakaenda na hii njia hii.
they took that way.
Jamani, mnaona hapa?
Do you see there?
Mnaona hapa watu wa Mungu?
Do you see there, people of God?
Wakakunja hapa hivi.
They passed there.
Are we together?
Kutoka hapa kuja hapa kulikuwa na umbali wa siku 3.
From there to there. They would use 3 days only.
Lakini kwa sababu ya malalamiko wakazungushwa hapa hivi miaka 40.
Because of lamentations, they were made to pass that way 400 years.
Are you with me? Hivi mnanielewa kweli? Kwa hiyo wakazunguka hapa hivi miaka mingapi nimesema?
Do you get me? They passed that way 400 years.
Wakati walipaswa wakrosi hapa siku ngapi?
And they had to cross only there for 3 days.
Safari ya kwenda mbinguni haihitaji malalamiko.
The journey to heaven doesn't require lamentation.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Inahitaji vitendo.
It needs action.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, sadaka ya kambi mwaka huu imekuwa nyingi, yani basi tu wanamwambia Musa, tunakufa na njaa hapa sasa.
The camp meetings offering, people have been lamenting. Israelites told that Moses, we are dying.
Tumekumbuka matango yetu Misri, tumekumbuka yale makoko na maboga tuliyokula Misri.
We have remembered our cucumbers in Egypt. We have remembered all those pumpkins that we ate in Egypt.
Watu wa Mtoni, tuache malalamiko, safari yetu itakuwa fupi.
People of Mtoni, do not lament.
Bwana asifiwe.
Let our journey becomes short.
Unajua utawasikia wanakwaya, yaani huyu mwalimu wa kwaya huyu, sijui kime.
You will hear the choir members. They lament against the choir teacher.
Malalamiko yanaichelewesha safari.
Lamentations make the journey to delay.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anahitaji watu wanaofanya kazi, wala hahitaji watu wanaolalamika.
God needs people who work. Doesn't need people who lament.
Sasa niseme, kila jambo linawezekana kwa Mungu.
Let me say, everything is possible with God.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila jambo linawezekana kwa nani?
Everything is possible with God.
Mungu anakusubiri Kanaani.
God is waiting for you to enter Canaan.
Mungu anakusubiri Kanaani.
God is waiting for you to enter Canaan.
Ninapoenda kuhitimisha ibada ya mchana huu wa leo,
As I am going to wind up this afternoon's sermon,
ninataka niwaite kwa Yesu.
I want to make a calling.
Wana wa Israeli
The Israelites
walitoka Kanaani
set out from Canaan
wakaenda Misri.
and went to Egypt.
Ni kawaida ya wanadamu kutoka kanisani.
It is a habit
Ni kawaida ya kukata tamaa.
of men. It is a habit of despairing.
Lakini unapokuwa huko Misri, mkumbuke Mungu.
But when you are in Egypt, remember God.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama una ugonjwa uko nje huko, kumbuke Mungu.
If you are sick, outside there, remember God.
Kama umeolewa huna mtoto,
If you have got married, you are barren, remember God.
mkumbuke Mungu. Kama umesoma umemaliza chuo huna kazi,
If you have studied, you have finished the education of university, you have no work, remember God.
mkumbuke Mungu. Mungu anasikia kilio cha watoto wake.
God hears the cry of his children.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusimame.
Let's stand.
Mungu yuko pamoja na watu wanaorudi nyumbani.
God is together with the people who turn back home.
Mungu anathamini watu wanaorudi kanisani.
God values people who return.
Huu wimbo nambari 127
This song 127 was composed by a person named Haitao.
ulitungwa na mtu ambaye anaitwa Haritao. Haritao aliwahi kupitia mateso makubwa sana,
Haitao was in a great moment of tortures,
lakini alimkumbuka Mungu wake.
but he remembered his God.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haritao aliishi jiji la Chicago pale Marekani miaka ya 1800.
Haitao lived in Chicago, in the United States of America. In 18,
Moto ukawaka Chicago,
the fire set
na ule moto ulivyowaka ukachoma biashara ya Haritao na mtoto wake.
in Chicago. When that fire set out, burnt the possessions and business with his children.
Jamani, mumenielewa? Mtoto wa Haritao na biashara wakaungua.
Haritao's child and business were no more.
Sasa nyie mnaishi Dar es Salaam, najua mnanielewa.
You live in Dar es Salaam and you understand me.
Mtu ambaye anaishi Dar,
Anyone who lives in Dar es Salaam,
duka lake likiungua,
when his shop is set in fire, you have burnt everything.
umeunguza kila kitu. Jamani, am I correct?
Je, niko sawa?
Mtu wa Dar es Salaam
A person who lives in Dar es Salaam,
biashara yake ikiungua, umeunguza nini?
when his business is no more, you have burned.
Kwa hiyo Haritao pale Chicago akawa masikini wa kutupwa, akawa hana chakula.
So Haitao became a poor. He lacked food.
Akamwambia mke wake, mke wangu,
He told his wife,
biashara imeungua, mtoto ameungua,
I have no business now. The child has been burned.
hatuwezi kuishi Chicago tena.
We cannot live anymore in Chicago.
Ujue waliamua nini?
What did they decide?
Wakaamua kuhama.
They decided to shift.
Na waliamua kuhama
They decided to shift
London, Uingereza.
to England, in London.
Sasa Haritao akamwambia mke wake,
Haitao told her wife,
utangulie wewe jamani na mabinti zao hao watatu, alafu mimi nitakuja kuwafuata.
go first you, and with their three daughters, and I will follow you.
Mke wake Haritao wakapakia meli
Haritao's wife embarked in a ship to England.
kwenda Uingereza. Walipofika katikati ya bahari,
When they reached in the midst of ocean,
ile meli ikagonga mwamba,
that the ship struck the rock and it sank.
meli ikadidimia. Watoto wa Haritao watatu wakafa hapo hapo.
Haritao's three children died on the spot.
Mke wake Haritao akaokolewa, akamwandikia mumewe message inasema, I'm saved alone,
His wife Haritao was saved. And he wrote a message to his husband that nimeokoka mwenyewe.
nimeokolewa peke yangu.
I have been saved alone.
Haritao alipopata ule ujumbe akabubujikwa na machozi,
When Haritao got that message, burnt into tears.
akaamua kutoka
He decided to shift, to move from Chicago to Great Britain to comfort his wife.
Chicago kwenda Uingereza kumfariji mkewe. Wakiwa nao katikati ya bahari, nahodha wakatoa taarifa ya kwamba haya ndiyo maeneo meli iliyofanyaje ilikozama.
In the midst of the sea, the captain gave out message. This is the place where the ship had sunk.
Haritao akalia, na hapo ndipo akaimba wimbo huu, ndipo akatunga wimbo huu ambao uliimbwa sana karne ya 19, unaosema when peace like a river, nionapo amani kama shwari.
Haritao cried. And this is when he sang this song. This is when he composed this song, which was sung a lot in the 19th century. Unaosema nionapo amani kama shwari.
Tunakwenda kuimba huu wimbo, nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, iwe salama rohoni mwako.
We are going to sing this song. When peace like a river attendeth my soul, it should be safe with me.
Sijui unapitia changamoto gani,
I don't know challenges that you pass through.
iwe salama rohoni mwako.
It should be safe with you in spirit.
Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, yule mwalimu wa hivi mtu salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Haritao anasema ya kwamba ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwa maana Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Anasema hata kama mambo ni magumu kiasi gani, ninajua ukija utawafufua watoto wangu. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie mtu wa Mtoni, changamoto zinapotokea kuna mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza, unasolve tatizo. Jambo la pili, unakopi. Kwa mfano, baba akifa, you can't solve that problem. Unakopi, unalichukulia hilo tatizo uishi nalo. Hili ndilo Halitao anasema ya kwamba wanangu wamelala, lakini siku ukija sitaogopa, kwa maana watafufuliwa. Bwana asifiwe. Kujeni waambie watu wa Mtoni, na iwe salama rohoni mwako mchana wa leo.
It is well
With my soul,
with my soul. It is well, it is well with my soul.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our Father and our God,
jina lako litukuzwe sana.
hallowed be your name.
Asante kwa maana wewe ni Mungu unayetujali.
Thank you because you are the God who cares about us.
Asante kwa maana wewe ni Mungu unayetamani ya kwamba turudi Kanaani.
Thank you because you are the God. You are the God who longs for that we return to Canaan.
Sisi watoto wako tunakiri ya kwamba tumekaa Misri muda mrefu.
We children of yours confess that we have stayed long enough in Egypt.
Tumekaa Misri katika uzinifu.
We have stayed in Egypt in sinful life.
Tumekaa Misri katika kutolitii neno lako.
We have disobeyed your word in Egypt.
Tumekaa Misri kwa kutoijali ibada.
We have stayed long enough in Egypt and we have not cared about the service.
Tumetoka Kanaani kwa ajili ya magonjwa.
We came out of Canaan because of sickness.
Tumetoka Kanaani kwa ajili ya shida mbalimbali.
We have come out of Canaan due to different problems.
Leo tunaporudi kanisani,
Today, as we return to church,
tunaporudi Kanaani, naomba utupokee.
come back to Canaan, receive us as we are.
Kijana yule
That guy
ambaye ananuia moyoni mwake, binti yule ambaye ananuia moyoni mwake, yule mama ambaye moyoni mwake anaamua kurudi kwako, yule baba ambaye mwake anaamua kukaa na wewe, ninakuomba umpokee.
who intends in his own heart, that girl who has an intention in her heart, that mother that decides to return to you, Father, he has decided to return to you, to stay with you. Receive him, please.
Mungu wa mbinguni, kuna watu wengi wako nje ya kanisa, kuna wengi hawajaisikia sauti yako.
God of heaven, there are a lot of people outside the church. There are many of them who have not heard your voice.
Sisi tunapaswa tukaseme nao.
We must speak to them.
Ninaomba tupatie roho wako, tupatie nguvu, tupatie neema ya kwenda kusema habari zako.
Give us your spirit. Give us power. Strengthen us. Give us grace to go and speak of your news today's afternoon.
Mchana wa leo, kama kuna mtu ana shida fulani humu ndani, ninamwombea neema yako.
If there is somebody with a problem, I pray for that.
Kama kuna mtu anaumwa lakini anaamini kwamba wewe unaweza, mpatie kupona kwa jina la Yesu.
If there is someone who is sick, and yet he believes that you are able, heal him, Jesus Christ.
Kama kuna mtu humu ndani anahitaji kazi na anaamini ya kwamba wewe ni Mungu wa vyote, patie kwa jina la Yesu.
If there is someone here, he is in need of work or job, and yet he believes that you are the God, you are the omnipotent God, give him.
Kama kuna kijana au binti anataka mwenzi wa maisha na anajua ya kwamba mwenzi anatoka kwako, Sabato ya leo ifanye ya pekee katika maisha yake.
If there is a girl or a boy who wants to have a, and he knows that that mate comes from you, may you make a difference this today's Sabbath.
Huenda kuna watu humu ndani hawana amani katika familia zao.
There are people who have no peace in their families here in the church.
Kwa ibada ya leo, wapatie amani watoto wako katika jina la Yesu.
In today's service worship, give peace to your children. In Christ's name, amen.
Amen.
Habari za mchana. Mnasemaje watu wa Mungu? Mmeona vijana wanavyochachamaa? Basi Mungu awasaidie vijana wengi wawe na talanta na karama kama ya hawa vijana ambao wanachukua nafasi zetu. Mnasemaje? Vijana msiogope, ni wakati wenu sasa. Mabinti msiogope, ni wakati wenu sasa. Hapa ndo mwisho wa ibada yetu, na tukumbuke matangazo. Na sasa nadhani kwaya iliyoandaliwa karibuni, wakati tutakapokuwa tunajiandaa kutoka.